Kampuni ya Superdoll ilianzishwa zaidi ya miaka 33 iliyopita chini ya uongozi wa Bwana Seif Ali Seif na Bwana Nasor Ali Seif ambao ndio wamiliki wa kampuni hii. Toka kuanzishwa kwake, kampuni ya Superdoll imejikita katika kutoa huduma za kisasa na za ubora wa hali ya juu katika sekta ya usafirishaji wa mizigo na abiria, sekta ya kilimo, sekta ya madini na sekta ya ujenzi. Kwa miaka yote hiyo, Superdoll imejenga jina na heshima kubwa kwa jamii ya Tanzania, hususan katika kuzalisha matrela yenye ubora wa hali ya juu, si Tanzania tu, bali Afrika Mashariki na Kati, ambayo yameweza kuleta tija kubwa kwa wamiliki wa magari ya kusafirisha mizigo na pia kwa wamiliki wa mabasi nchini Tanzania. Uzalishaji wa matrela hayo ni matokeo ya uhusiano na ushirikiano na kampuni ya Doll kutoka Ujerumani yenye umri wa zaidi ya miaka 130 katika sekta hiyo ya uzalishaji trela duniani. Superdoll ilianza mahusiano haya na kampuni ya Doll kwa zaidi ya miaka 33 hapa Tanzania. Mbali ya uzalishaji wa matrela, Superdoll pia imejikita katika kusambaza matairi ya Michelin yanayoongoza kwa ubora duniani, lakini pia kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na teknolojia ya matairi hayo hapa nchini. Sambamba na matairi hayo ya Michelin, Superdoll pia imekuwa na mahusiano makubwa na ya kihistoria na kampuni kadhaa kutoka bara la Ulaya zinazosambaza spea za kisasa za magari kama vile kampuni ya Varta, DMT Friction, Man Filter na nyingine kutoka Ujerumani. Kampuni ya Michelin ambayo asili yake ni taifa la Ufaransa ndio kampuni namba 1 duniani inayoongoza katika uzalishaji wa matairi bora ya teknolojia ya kisasa yanayotumika duniani kote na katika sekta zote zinazotumia matairi. Hizi ni pamoja na tairi za magari makubwa na madogo, matairi ya ndege kubwa za abiria kama vile Boeing na Airbus A380, vyombo vya migodini, matrekta ya kilimo na shughuli nyingine mbalimbali za kiuchumi. Kampuni ya Michelin inatumia zaidi ya euro milioni 700 kila mwaka katika kitengo chake cha utafiti ili kufanya utafiti endelevu wenye kulenga kuzalisha matairi bora ambayo ni maalum kwa kila aina ya mazingira ya kijiografia duniani. Kampuni ya Superdoll ilianza mahusiano na kampuni ya Michelin kwa miaka 30 iliyopita. Mahusiano haya ni makubwa na ya kupigiwa mfano kwa kuwa yameweza kuliletea neema kubwa nchi yetu ya Tanzania, hususan katika teknolojia maalum inayozingatia hali halisi ya mazingira ya Tanzania. Kupitia ushirikiano na kampuni ya Michelin, Superdoll imeweza kubadilisha taswira na dhana nzima ya matumizi ya matairi hapa Tanzania. Kwa mfano, Superdoll ilikuwa ndio kampuni ya kwanza Tanzania kuanzisha matumizi ya matairi yasiyotumia tube, yaani tubeless tires, kwa zaidi ya miaka 25 hapa Tanzania. Pamoja na kwamba ilikuwa ni vigumu kwa Watanzania walio wengi kuamini kwamba gari inaweza kutembea salama ikiwa na tairi isiyokuwa na tube ndani, lakini kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na Superdoll kwa kushirikiana na Michelin kuwaelimisha watumiaji wa matairi hayo, ndio imeleta mafanikio haya makubwa hapa Tanzania. Leo hii Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika katika kasi ya utumiaji wa tairi za tubeless kwa zaidi ya asilimia 98, wakati baadhi ya nchi kadhaa Afrika bado ziko chini ya asilimia 20 ya matumizi hayo. Hili ni jambo la kupigiwa mfano kwa kuwa limeweza kuiletea Tanzania mafanikio makubwa. Lakini pia kampuni ya Michelin kwa kushirikiana na kampuni ya Superdoll imeweza kufanya tafiti mbalimbali nchini Tanzania ambazo zimelenga katika kuanzisha tairi maalum zinazozingatia mazingira ya Tanzania. Kampuni ya Michelin imetumia muda mwingi kufanya utafiti katika barabara za mbuga za wanyama hapa Tanzania, hususan katika mbuga ya Serengeti na Ngorongoro, ili kuwezesha kupata matairi salama na sahihi kwa matumizi ya mbugani humo. Matokeo yake ni kupatikana kwa tairi ya BF Goodrich KO2 ambayo ndio tairi bora zaidi na salama zaidi kwa usafirishaji watalii katika mbuga za wanyama nchini Tanzania, wakati tafiti nyingine nyingi zikiendelea hasa katika sekta ya kilimo na madini. Superdoll inajivunia sana mafanikio na mahusiano haya kwa kuwa yamewawezesha wadau wake wote kufaidika kwa kiwango kikubwa, hususan katika usalama wa safari zao, ufanisi katika shughuli zao, lakini pia kuongezeka tija na kukua kwa biashara zao.
Katika maadhimisho ya sherehe ya kutimiza miaka 30 ya mahusiano ya kibiashara baina ya kampuni ya Superdoll na Michelin, na kutokana na uzito na heshima ya makampuni hayo, walihudhuria watu mbalimbali mashuhuri na watu wenye nyadhifa mbalimbali kutoka serikalini, akiwemo naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe, ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi katika hafla hiyo. Alikuwepo pia mwenyekiti wa Superdoll Bwana Seif Ali Seif, rais wa kampuni ya Michelin Bwana Gagan Jot Singh, mkurugenzi wa biashara wa Michelin Afrika Mashariki na Kati Bwana Fred Stoffler, makamu wa rais wa Michelin Bwana Marcus Bafwe Boni, balozi wa Faransa nchini Tanzania Mheshimiwa Nabil Hajrawi, pamoja na mabalozi wengine wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Sherehe hii ya kutimiza miaka 30 ya mahusiano ya makampuni haya mawili ilifana sana kufuatia ukataji wa keki pamoja na wimbo maalum ulioandaliwa kwa ajili ya sherehe hiyo. Baada ya kukamilika kwa ratiba ya mambo mengine, ulifika muda wa Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe kutoa salamu za serikali kwa makampuni hayo.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashukuruni sana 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 Superdoll na Michelin kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhakikisha Watanzania tunapata thamani ya bidhaa tunazozitumia, na hasa bidhaa hii muhimu ya matairi. Kama nilivyosema kwamba sote tunajua gari usalama wake hata kutembea kwake unategemea tairi. Maana yake maisha yetu yote unaposafiri, hasa kwenye gari, lakini pia hata kwenye ndege tumeona inapotua au inaporuka inategemea ubora wa matairi. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema haya kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwamba sisi kama wizara yenye dhamana ya kuhakikisha uwekezaji, lakini zaidi viwanda na kuhakikisha mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania yanaboreka, tunakushukuru sana Mr. Seif.
Kampuni ya Superdoll huwa inatoa fursa kwa wafanyakazi wake kupata mafunzo ya kitaalamu kupitia training center yake iliyoko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. AlFatah TV Online ilipata nafasi ya kuzungumza na wataalamu waliobobea kwa zaidi ya miaka 20 ambao ni watendaji wa kampuni ya Superdoll Tanzania waliopata mafunzo kupitia kampuni hiyo.
Nimejiunga Superdoll sasa hivi ni miaka 23. Nilipojiunga nilikuwa ni direct kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimesomea fani ya mechanical engineering. Baada ya kujiunga hapa nilikuta kampuni hii ikiwa inaendeshwa na wasimamizi kutoka Ujerumani ambao walikuwa ni mainjinia watatu ambao walikuwa wanasimamia hii kampuni. Lakini baada ya kukaa, baada ya muda kiasi ambao ulikuwa ni mwaka mmoja na kitu, tulipelekwa Ujerumani ambapo nilikaa mwaka mmoja, baadaye nikarudi, baadaye nikarudishwa tena nikakaa miezi 8 ambapo nilikuwa najifunza jinsi ya utengenezaji wa trailer. Na katika kipindi hicho tulikuwa tunakuwa trained na kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukasimamia production na kuwa na knowledge ya kutosha. Baada ya miaka mitatu Wajerumani walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine baada ya kuridhika na uwezo tuliokuwa nao, na tangia hapo tumekuwa tukiendelea kusimamia production mpaka leo. Kwa hiyo najivunia kuwa kwenye kampuni hii ambayo baadaye iliweza kunitrain South Africa, ikanipeleka Ujerumani tena kujifunza masuala ya Wabco na brake system, ikanipeleka Ufaransa kwenye masuala ya kuproduce tanker, na ikanipeleka Belgium kampuni ya Stokota. Na katika uzalishaji wa jumla nimekuwa trained vile vile China katika utengenezaji wa matrela, na ni kitu ambacho najivunia mpaka sasa nilipo kwa muda wa miaka 23. Hapa ndani tunazalisha aina mbalimbali ya matrela. Tunazalisha aina ya flatbed trailer, skeleton trailer, matenki ya mafuta na kulingana na uhitaji wa mteja. Na sehemu yetu imegawanywa katika sehemu tatu. Tuna sehemu ya kwanza ambapo tunatengeneza trailer za kawaida ambazo zinakuwa ni flatbed, platform hizo ambazo zinakuwa na skeleton. Alafu sehemu ya pili tunatengeneza fuel tanker, tenki za mafuta ambazo ni kuanzia kwenye magari mpaka tenka mbalimbali kulingana na mteja anavyohitaji. Na upande wa tatu tunatumia kutengeneza material mbalimbali ya kuzalisha ambayo yanasupport uzalishaji wa trailer. Tunajivunia kwanza kwa sababu kuwa na ushirikiano na Michelin ambayo ni number 1 duniani katika utengenezaji wa matairi ni kitu ambacho cha kujivunia. Lakini kwa sababu ni philosophy ya mkurugenzi wetu Kulingana na zile kampuni mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, Jost au Michelin, VBG, W, VBG, BPW Excels, Wabco, ni watu ambao wote ni kiwango cha juu. Kwa hiyo tunaposherekea mashirikiano ya aina hii yanatupa faraja na kutuona kwamba tulipo ni sehemu salama na ni sehemu ambayo ni endelevu.
Kazi zetu kubwa ni kuretread tairi ambao tunachukua kwa wateja tairi ambazo zimeshatumika. Kwa hiyo zinapokuja hapa tunazikagua kuhakikisha kwamba zimepita katika vigezo tunavyovihitaji au viwango vya retread. Baada ya hapo ndo zinaingia process. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuipa tairi chakavu maisha mapya.
Kama hiyo haitoshi, AlfatahTv Online pia ilifunga safari hadi katika ofisi ya mwenyekiti wa kampuni ya Superdoll ambaye ndiye muasisi na mmiliki wa kampuni hiyo, Bwana Saif Ali Saif, ili kujua kwa undani zaidi kuhusu wazo la kuanzishwa kwa kampuni hiyo, malengo yake, mwendelezo wake pamoja na azma ya Superdoll duniani.
Tanzania geographical location tunazungukwa na nchi zaidi ya 8. Kwa hiyo sekta ya usafirishaji ni muhimu sana, na hasa katika kukuza yani uchumi na ajira kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ilibidi tuweze kuchukua wazo la kushirikiana na watu wakubwa na wenye umuhimu zaidi duniani kuhakikisha tunaleta teknolojia yao, hasa kuhakikisha masuala ya usalama barabarani. Kama tunavyoelewa, maisha ya binadamu hayana bei. Yaani ni huwezi ukaenda ukanegotiate kuhusu maisha ya mtu. Kwa hiyo usalama ni kitu cha kwanza, na katika kampuni zinazojulikana duniani katika masuala ya usalama, wao Michelin wanaongoza, na ndio maana tukaona tuweze kuanza na watu waliokuwa mabingwa duniani na wameweza kutusaidia mambo mengi katika kufanya transformation ya masuala ya knowledge ya matairi. Tanzania leo tumekuwa tunaongoza katika Afrika katika kutransform utumiaji wa matairi ya tube type kuja tubeless, ambayo ndio matairi yenye usalama zaidi kuliko matairi mengine. Na leo Tanzania tumekuwa zaidi ya 98%. Kuna nchi nyingi bado wako 5% mpaka 20%. Kwa hiyo inabidi tujipongeze kama nchi, na sisi kama wadau Superdoll tumefarijika sana kutokana wananchi na wateja wetu wengi kufuatia haya mabadiliko yaliyokuwa tumeyakusudia.
Pamoja na maelezo hayo, pia alizungumzia kuhusu umuhimu wa kutumia bidhaa zenye ubora akilinganisha na bidhaa rahisi ambazo zinaweza kugharimu hata uhai wa mwanadamu.
Wito wangu mimi kuhakikisha tusitake kukimbilia urahisi. Urahisi ni ghali, tukimbilie ubora. Ubora ndio utaweza kukupa usalama wako wa maisha yako, lakini utakupa wa bidhaa zako na kufanya kampuni yako ikaweza kuendelea.
Kutokana na ushirikiano kutoka kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa mwenyekiti wa Superdoll Tanzania anatoa shukrani kwa serikali.
Ukweli hatuna budi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa kuja na dira iliyokuwa inatoa vision ya kukuza uchumi na kuweza kuhamasisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Na huu ushirikiano unavyoendelezwa ndio itakuza uchumi. Tunavyokuza uchumi ndio tutakavyoweza kutoa ajira kwa watu. Tutakavyoweza kutoa ajira kwa watu ndio tutakavyoweza kutoa maisha bora kwa watu. Tutakavyoweza kutoa maisha bora kwa watu ndio itamfanya kila mmoja kuweza kuwa na furaha na faraja ya nchi yetu.
Mtazamaji wa AlfatahTV Online, Superdoll ndio kampuni pekee ambayo inajali na kuthamini kilicho bora katika uzalishaji wa bidhaa zake, lengo likiwa ni kunusuru na kuepusha ajali zisizo za lazima. Lakini zaidi ya yote, ndio kampuni ambayo imedumu kwa miaka mingi zaidi bila ya kuwa na migogoro aidha na wafanyakazi wake, ubora wa bidhaa zake au hata misukosuko katika utendaji na uzalishaji wa bidhaa zake. Hadi hapa ndio tunahitimisha makala hii muhimu, tukiamini kwamba umeyajua mengi kuhusu kampuni bora za Superdoll na Michelin kwa namna zinavyoweza kubadilisha mtazamo wako na kukuhamasisha katika kuwekeza kwa nia ya ujenzi wa taifa na ustawi wa maisha bora ya mtu mmoja mmoja. Asante sana mtazamaji wa AlfatahTV Online kuendelea kufuatilia na kuangalia vipindi na makala zetu za kuvutia na kuelimisha. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uendelee kunufaika. AlfatahTV Online, Dira ya Umma.